Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Kwa jina naitwa Kanali Eve Ulysses Kota, ni mshauri wa Jeshi la Akiba mkoa wa Mbeya. Tumekusanyika hapa asubuhi ya leo, vyombo vyote vya ulinzi na usalama, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, Uhamiaji, Zimamoto pamoja na usalama wa taifa. Kama maagizo yalivyotolewa na wakuu wa vyombo ya kwamba kila mwisho wa mwezi tukusanyike pamoja tuweze kufanya zoezi la matembezi au kwa lugha ya Kimombo inaitwa route march. Na kwa mwaka mzima, mwaka 2024 tumekuwa tukifanya hivi, na huu ni mwendelezo tu. Huu ni mwezi wa kwanza wa mwaka 2025, tutaendelea kufanya kwa muda wa mwaka mzima pia. Lengo hasa la route march hii ni kuviweka vyombo kwa pamoja na kuweza kujuana na kufanya kazi kwa pamoja, kukiwa na dhana nzima ya kwamba ulinzi wa taifa letu ni jukumu la vyombo vyote na jukumu la kila mwananchi.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi Benjamin Kuzaga, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Mbeya. Leo tumekuja kwenye zoezi la pamoja la vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilivyo katika mkoa huu wa Mbeya kuhakikisha kwamba tunatekeleza maelekezo yaliyotolewa na wakuu wa vyombo kwa ngazi ya taifa kwamba tufanye mazoezi ya pamoja tuweze kufahamiana katika mazoezi ya route march, lakini pia na mazoezi mengine ya michezo na pamoja na mazoezi ya mbinu za kivita kwa maana ya mbinu za medani. Kwa hiyo tumekutana leo kwanza kwa ajili ya route march, tumefahamiana na tumewekeana mikakati kwamba kila mwisho wa mwezi tuweze kukutana na baadhi ya siku tuweze kukaa pamoja tuelezane na tueleweshane nini cha kufanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Mbeya unakuwa salama. Kwa hiyo leo tunavyoona viongozi wa majeshi wote katika mkoa huu wa Mbeya, vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika mkoa wa Mbeya, tumefika hapa tukiwa na askari wetu kutoka kila idara katika taasisi mbalimbali zinazofanya kazi katika mkoa huu wa Mbeya kuhakikisha kwamba tumetekeleza maelekezo ya mkuu wa jeshi, sisi jeshi la polisi, kwa maana kwamba mkuu wa jeshi ameelekeza, na bahati nzuri wakuu wa vyombo vyote baada ya kuelekeza wote tumeitikia wito, na sisi hatukuwa na muda wa kuchelewa. Tumeona hili swala tulifanyie kwa haraka zaidi, tulitekeleze kwa haraka zaidi ili angalau kuhakikisha kwamba tunaendana na maelekezo ya wakuu wa vyombo bila kuchelewa.
Naitwa Jasper Luoga, ni naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya. Kwanza nishukuru kwa hilo zoezi. Zoezi ni afya, zoezi pia kuleta majeshi yetu pamoja. Nashukuru kwamba leo majeshi yote ya mkoa wa Mbeya tumeshiriki katika zoezi kwa ajili ya kujenga afya zetu, lakini pia kwa ajili ya kuimarisha mahusiano. Niwapongeze watu wa kuu makao makuu waliotoa agizo kwamba kila tarehe ya mwisho wa mwezi siku ya Ijumaa tufanye hiyo route march. Hii itatuwezesha sisi watumishi wa majeshi yote kuwa na afya timamu, lakini pia kuwa na mahusiano ambayo ni endelevu.
Kwa majina naitwa ni mrakibu mwandamizi wa magereza Hamisi Nyaku, nipo utawala ofisi ya mkuu wa magereza mkoa wa Kilimanjaro wa Mbeya. Hili zoezi la mtungo wa route march ni zoezi muhimu sana, kwanza kwa ajili ya utimamu wa afya kwa maafisa na askari, lakini pia linasaidia pia kutengeneza mahusiano kwa vyombo pamoja na kuhakikisha kabisa kwamba jukumu hili ni maelekezo kutoka ngazi za juu. Kwa hiyo kila mmoja lazima alizingatie kama ipasavyo, kwa sababu maelekezo ya Mheshimiwa Rais kila chombo lazima kinahakikisha kwamba kinazingatia maelekezo haya.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa uhamiaji Sharifu Ali, natoka ofisi ya mkoa. Leo kwa kweli tumefurahi sana kushiriki zoezi hili la route march kwa vikosi vyote vya ulinzi na usalama. Kwanza inajenga mahusiano mazuri, tunakutana na majeshi mbalimbali, tunabadilishana mawazo, lakini pia ningependa kutoa wito kwa wananchi kwamba tujitahidi tutoe taarifa hasa pale tunapoona kwamba watu hatuwafahamu au tuna mashaka nao juu ya uraia wao, ili idara ya uhamiaji iweze kuchukua hatua.